Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Israel yakubali pendekezo la kuruhusu Wapalestina 150,000 kurejea kaskazini mwa Gaza. Israel na Umoja wa Mataifa zatofautiana kuhusu takwimu za msaada unaoingizwa Gaza. Na Ukraine na Uingereza zatia saini makubaliano ya kushirikiana katika utengenezaji silaha. Habari kamili. Jerusalem. Israel imekubali makubaliano ya kuruhusu kurejea kwa Palestina katika eneo la kaskazini mwa ukanda wa Gaza wakati wa mazungumzo ya kusitisha mapigano nchini Misri, lakini inaamini kwamba kundi la wanamgambo la Hamas halitaki kuingia katika makubaliano haya. Yamesemwa leo na maafisa wa nchi hiyo. Maafisa wawili wanaofahamu kuhusu mazungumzo hayo wamesema chini ya pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano, Israel itaruhusu kurejea kwa Wapalestina 150,000 kaskazini mwa Gaza bila ukaguzi wa kiusalama. Kwa upande wake, Hamas itahitajika kutoa orodha ya mateka wanawake, wazee na wagonjwa inaowashikilia. Ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilikataa kutoa maoni kuhusu swala hilo. Hapo jana kundi la Hamas lilisema kuwa pendekezo la hivi karibuni zaidi lililotolewa na wapatanishi wa Misri na Qatar halikukidhi matakwa yake, lakini likasema litafanya tathmini kabla ya kujibu. Jerusalem. Israel imeushtumu Umoja wa Mataifa kwa kutoa taarifa za takwimu za chini za misaada inayoingizwa katika ukanda wa Gaza. Nchi hiyo imesema kwamba umoja huo wa Mataifa unatumia mbinu mbovu inayolenga kuficha changamoto zake za usambazaji wa misaada, huku shinikizo zikizidi kuongezeka dhidi ya nchi hiyo kuruhusu kuingizwa kwa misaada zaidi katika eneo hilo. Wakati Israeli iliposema kuwa malori 419 yaliingia katika ukanda wa Gaza siku ya Jumatatu, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina linaloratibu misaada yote inayoingia Gaza lilisema kuwa ni malori 223 pekee yaliyoingia katika ukanda huo siku hiyo. Tawi la jeshi la Israel linalohusika na usambazaji wa misaada COGAT pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa yamesema kuwa tofauti hiyo ya idadi inatokana na njia tofauti za kuhesabu. Hapo jana, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, Jens Laerke alisema kuwa takwimu za Israel zilikuwa za malori ambayo yalijazwa misaada kwa sehemu tu ili kuzingatia masharti ya uchunguzi wa kijeshi. Kiev. Ukraine na Uingereza zimetiliana saini makubaliano ya kushirikiana katika sekta ya ulinzi na utengenezaji silaha, hii ikiwa sehemu ya juhudi za wakati wa vita za kuimarisha viwanda vya ndani vya silaha nchini Ukraine kwa ushirikiano na washirika. Makubaliano hayo yalitiwa saini wakati wa kongamano la kijeshi mjini Kiev lililohudhuriwa na kampuni 30 za ulinzi za Uingereza. Baada ya hafla ya kutiwa saini kwa makubaliano hayo, waziri wa viwanda vya kimkakati vya Ukraine Oleksandr Kamyshin aliwaambia waandishi wa habari kwamba hayo yalikuwa makubaliano ya kwanza ya ushirikiano baina ya serikali. Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa kitengo cha zana za ulinzi na msaada cha Uingereza Andy Start amesema.
We now recognize we need to step up to partnering with the Ukrainian defense industry to position Ukrainian defense industry to be better able and to support the Ukrainian economy.
Sasa tunatambua kuwa tunahitaji kuimarisha ushirikiano na sekta ya ulinzi ya Ukraine, kuiweka katika nafasi bora na kusaidia uchumi wa Ukraine.
Greg Hands, waziri wa sera za kibiashara wa Uingereza, amesema anatumai makubaliano hayo yataleta mafanikio kwa Ukraine katika uwanja wa vita. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Vienna. Shirika la haki za msingi la Umoja wa Mataifa FRA leo limetoa wito wa mageuzi ya kukomesha ubaguzi wa rangi katika idara za polisi kote barani Ulaya, ikiwa ni pamoja na ukusanyaji bora wa data ili kufanyia tathmini tatizo hilo. Katika utafiti wake wa kwanza wa kina kuhusu ubaguzi wa rangi katika idara za polisi barani Ulaya, FRA imesema imegundua kuwa watu wa asili tofauti za kikabila hukabiliwa na matamshi ya ubaguzi na hata vurugu. Miongoni mwa mapendekezo yake ni ukusanyaji bora wa data. Ripoti hiyo ya utafiti wa FRA imesema kuwa mataifa mengi ya Ulaya hayakusanyi data rasmi za visa vya ubaguzi wa rangi vinavyohusisha polisi ama hawana rekodi nzuri ya data hizo.
Frei imeongeza kuwa kukosekana kwa data ya kitaifa kunafanya kwa vigumu kutathmini ukubwa wa tatizo hilo na kuweka taratibu za kulitatua. Frei imesema kuwa ni Ujerumani, Jamhuri ya Czech na Uholanzi pekee zinazochapisha data hizo mara kwa mara ama kunapotolewa ombi. Hatimaye Athens. Waokoaji katika kisiwa cha mashariki mwa Ugiriki cha Chios leo wamepata miili ya wasichana watatu waliofariki dunia baada ya boti iliyokuwa imebeba wahamiaji kutoka Uturuki kugonga miamba. Watu 14 ni pamoja na watoto wanane waliookolewa na walinzi wa pwani katika eneo la kaskazini mashariki mwa kisiwa hicho kilicho umbali wa kilomita 20 kutoka Uturuki. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW